Pongeze benchi la ufundi pamoja na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kupitia wachezaji wamepambana. Kile tu ambacho tumetoka Dar es Salaam tumekifuata point tatu muhimu kimetimia. Na mimi siwezi kutoka Dar es Salaam nigonge gonge vipaka barabarani huko afu nirudi bule bule nijifungie kwenye magari yale ya special haya, yani nisionekane nje, haiwezekani. Na mimi nitaka nishangae Fountain Gate huyu wa kunisumbua mimi jamani, yani 45 anajifanya ananisumbua, nikasema huyu jamani bwana anaisumbua mahakama kiasi hiki. Nikaona tukutane 45 za kipindi cha pili nimuulize alomtuma nani, baba kuja kumsachi, kumbe kapewa pesa kwenye Mpesa, kibahasha hicho cha watoto wa Mudi hicho. Sasa mimi sijai kuona mtoto wa Mudi anashindwa kuchukua point tatu kutoka kwangu. Mwisho wa siku anaanza kutuma watoto wa watu, watakuja kufia bure uwanjani kwenye kipindi hiki katika michezo minne. Kabla sijacheza mchezo ilibakia michezo minne na achaje kuchukua pointi tatu, na wakati naona msimamo wa ligi anaongoza yule Kibaka, na mimi sipendi kabisa yule Kibaka anavyoongoza ligi kuu Tanzania bara. Yani mimi bingwa nchi niongoze ligi kuu, yule Kibaka naye mwenyewe aongoze ligi kuu. Yani kiukweli ligi kuu itakuwa imeshushwa hadhi, lakini mpaka sasa hivi tunaona heshima isharudi mjini tena. Bora mimi nikiongoza, kwa mfano nikikamata msimamo wa ligi leo, unaweza kukuta unaongoza wiki, mwezi, lakini toto la Mudi likikamata msimamo wa ligi kuu kama leo kama status tu, kesho pia masaa 24 yule yuko kwenye kipimbiga kule. Kama sasa hivi unaona hata bodi ya ligi wameona kwa sababu linaongoza ndani ya masaa 24, sasa bora tulichezeshe saa 8 mchana ili angalau tufidie yale masaa mawili yafike 26, lakini unaona mpaka sasa hivi toto la Mudi limekwenda kucheza linakochezaga. Niwaambie mashabiki wa Yanga wasiwe na pressure, ubingwa uko pale pale. Unajua watoto Mudi nimewasikia sana kwamba oh, wanabeba ubingwa. Jamani, kubeba kupo aina nyingi, unaweza kubeba hata ujauzito nao huo kubeba kwenyewe huko ndugu zanguni. Kwa hiyo tuwaambie watashindana, lakini hawatoweza. Kama unaona kidume sasa hivi napigwa na baridi, napigwa na upepo. Tena ili jiji la Arusha lina baridi kweli, naombeni koti, hamna koti huko kwanza. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi kesho kutwa wanakuja kuruka ruka hapa hapa. Sasa kama liweka viukinyemba hapo, sasa vinakuja kumrudia mwenyewe siku ya Jumapili atakapokutana na dada yake yule nani yule Coastal Union. Na nimwambie Coastal Union acheze lile pila ambalo tumelizoea. Maana Coastal Union ana pila bora kuliko mtoto wa Mudi. Kwanza anakwenda kukutana na wale akina Chama wenye mapiopio. Sasa tumeona jana kule dhidi ya nani wale? Nani alikutana nani Mbeya City. Kigoli kile cha offside kile. Tunaona papatu papatu pyang kashinda kigoli cha offside. Sasa kesho Jumapili atakuja kukutana na dada yake. Naomba Coastal awe bora. Ila mimi kwenye finali hii nalihitaji kweli kweli toto la Mudi. Nimuulize kile kikombe cha muungano cha papa ka kombe la nani cha papa kambio za Mwenge alikipataje pataje kule nani kule Zanzibar kule. Kwenye ligi kuu Tanzania bara waambieni ligi shaisha mpaka sasa. Tuseme kila mmoja ashinde michezo yake. Huwezi kuongoza ligi kuu kwa kipointi kimoja afu napiga piga kelele. Yaani mtu anapoongoza ligi kuu kwa kipointi kimoja, sasa anamfananishaga na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Haya, muulize mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi yuko wapi? Yule kule mabonde. Na nimwambia akacheza nako chezaga. Sasa tukutane kwenye FA, ngoja nikamkande ule mfunga madishi ule Azam. Maana yule ndo unayemtegemea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Maana amejikodi mijibaba iko miwili. Kwanza ilikuwa minne kwanza. Namungo alipewa milioni 25 kazitapika pale Mgunda, pyang kazitapika milioni 25. Tumeenda kwa ule mkopesha mabeseni Muha naye katapika Julio. Sasa tunarudi huyu kwa mfunane huyu. Na mfunga madishi na yeye mwenyewe sasa tunataka tukamuulize kwenye kombe la FA la nusu finali itakayochezwa pale Mwanza. Tukamuulize sare aliipataje kwenye ligi kuu na mkanda alivyokuwa na bahati mbaya yule. Na mkanda siku ya Jumapili, Jumatano namnyosha kule Zanzibar, nitamkanda yule. Alafu Azam FC nashangaa nang'ang'ania ubingwa. Mbona Azam FC kule kuna kazi nyingi, ukikosa ubingwa unabeba hata madeli ya juisi unaenda kuuza huko mtaani huko. Kwa nini unang'ang'ania ubingwa tu? Kwa hiyo waambieni ubingwa una mwenyewe na mwenyewe si mwingine Yanga. Unajua kubeba ubingwa lazima na wanaume, sio chakalikaji. Sasa mtoto wa Mudi kwa pila lake la kombolela lile pila gimbi lile akabeba ubingwa, ubingwa gani kwanza? Na ndio maana hata juzi kwenye mashindano yale wanakwambia nani awe mchezaji bora kwenye mwezi wa tano. Allan Okello na Chama. Nikamwambia TFF na nyinyi mnahangaika nini, mpeni nani? Mwanani Allan Okello mwenye magoli ya kefu na mgea Chama mwenye mapiopio kila mzima sasa hivi akienda hivi.